Tufike hapa, serikali itafanya. Na nyie mmeona bilioni 2. Tulikuwa tunashauriana na mkurugenzi tuite wadau wa hapa Songea, tuwashirikishe, watuchangie kiwango tutakachokipata. Najua hatutatosheleza, tunaweza kuondoka hapa twende hata Dar es Salaam tukatafute wadau wengine huko watuchangie kile ambacho kitakuwa hakija kimepungua, tutaingiza kwenye budget, lakini pia tunaweza tukafanya maombi maalum. Wenzetu Songea DC wamepeleka maombi maalum ya milioni 800 na kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma. Mapato ya ndani hayatoshi, kwa hiyo ni lazima tujiongeze ili tuweze kukamilisha maboma yetu ambayo kwa kweli yatatusaidia. La mwisho ni waombe waheshimiwa madiwani, tumewaagiza watendaji, mkurugenzi pamoja na watendaji wake wa ngazi ya halmashauri mpaka mitaa kule, tunahitaji takwimu sahihi za watoto wa darasa la awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza ambao wamekwisha fika mashuleni, na tujue wale ambao hawajafika wako wapi. Kwa sasa darasa la awali tuna asilimia 68. Tulitarajia kwamba tutaandikisha watoto 9485, tuna 4395, sawa na asilimia 68. Bado kuna watoto wako majumbani. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani kwenye na ile kamati yenu yote, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa na viongozi wenyewe, twende tukafanye kazi ya nyumba kwa nyumba. Serikali inaleta fedha kwa ajili ya kusaidia elimu bila malipo. Sasa watoto wanatakiwa wawe shuleni, sio nyumbani. Lakini darasa la kwanza tulitarajia watakao ripoti ni 6513, lakini waliokwisha ripoti ni 5425, sawa na asilimia 81. Hawa nao asilimia kubwa walikuwa kwenye madarasa ya awali katika mwaka uliopita. Sasa wako la kwanza, wengine wamekwenda wapi? Ni lazima tuwafuatilie. Lakini vijana wetu waliofaulu na kuchaguliwa kujiunga katika sekondari zetu walikuwa 3923, waliokwisha ripoti mpaka sasa ni 2726, sawa na asilimia 69. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kwenda kuhamasisha, ya kuhakikisha kwamba watoto wote waliochaguliwa wako shuleni. Nimetoa maagizo pia kwa maafisa tarafa, hatutaishia hapa. Tutataka tujue idadi ya watoto katika kila shule, kwa sababu serikali inatoa fedha katika shule zetu kulingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Wakati mwingine serikali inaweza ikatoa fedha nyingi, lakini watoto waliopo shuleni ni wachache kwa sababu ya kutokuwa na takwimu sahihi. Lakini wakati mwingine serikali inaweza ikatoa fedha kidogo, kumbe idadi ya watoto katika shule husika ni kubwa. Tukilifahamu hili itatusaidia, maana tusipofanya hivi tukawa na takwimu sahihi, baadaye tutawaponza walimu wetu wa shule za msingi na sekondari. Mnajua yaliyowatokea mwaka jana, mwaka juzi, wengine walishushwa vyeo kwa sababu ya kuwa na idadi ya wanafunzi ambao hawapo katika ile orodha inayopelekwa Wizara ya Elimu. Kwa hiyo wakaonekana kama ni wanafunzi hewa, na wao kwa sababu hawakuwajibika ilibidi wabebe mzigo huo.